Sasa hivi kashangaa, kwa sababu mfano ukisikia madai yao kwamba eti maana ni madai ya hovyo hovyo. Mimi naweza kusema hivyo. Nasema kwa sababu gani? Walichokidai ndicho kinachofanyika. Unaenda kudai kwamba eti BAKWATA isiwe inatoa, yani watu wanapotaka kwenda kusajili taasisi wasipitie wapi? BAKWATA. Kwa sababu kwenye kusajili kuna sheria ile ya kitu kinaitwa udhamini au utambulisho, barua ya utambulisho. Wao madai yao wasipitie BAKWATA, wasilazimishwe kupitia BAKWATA. Swali ni lini BAKWATA ilikwisha mlazimisha mtu kwamba lazima upitie BAKWATA? Na ninaiomba serikali itazame haya mambo. So, wakati mwingine, na hapa nashangaa wakati mwingine, kwa sababu ukisikia serikali ina mihimili mingapi? Mingapi jamani? Muhimili wa kwanza unaitwa nini? Serikali yenyewe, rais na baraza lake la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu na kila kitu. Huo ndio muhimili mama. Muhimili wa pili, bunge, ndio linalotunga sheria. Muhimili wa tatu inaitwa mahakama, ndio inaitoa haki na kufasiri zile sheria. Sasa sijui kwa utaratibu wa mahakama. Mimi nadhani mahakama ishauriwe kwenye baadhi ya maeneo, au hata majaji au mahakimu na wenyewe washauriwe kwamba tunapozungumzia Tanzania ni nchi ya amani, basi hii mihimili mitatu lazima ishirikiane kuitunza amani. Serikali ipambane kupigania amani, mahakama ipambane kupigania amani, bunge lisimame kupigania amani. Isiwe serikali inasimamia amani alafu anatokea mtu mkorofi, mpotoshaji, anakimbilia mahakamani eti anapewa haki. Tumeshaona mara nyingi watu wanaita vurugu, wakileta vurugu wanaenda mahakamani, inakuwa vurugu. Mtakuja kuvunja amani nyinyi serikali, mshauriane huko ndani. Unadai jambo ambalo halipo. Hivi nataka tuulizane hapa, nyinyi wasoma maulidi na msiosoma maulidi, hivi taasisi zote Tanzania zimesajiliwa kupitia BAKWATA? Hamjui ziko taasisi ambazo hazikusajiliwa kupitia BAKWATA? Ziko nyingi tu. Na mfano wa karibu ni hata juzi hapa msikiti wa Ijumaa wamekuja RITA, kabla hii hukumu wamekuja RITA hapa Mwanza, msikiti wa Ijumaa umepewa khiari, mpitie taasisi gani, wakachagua wenyewe baraza kuu. Sasa mtu wa namna hii ataenda kufungua, alafu wako watu 10, sijui 10, alafu watu wanasema kwa niaba ya Waislamu. Waislamu gani? Sasa leo ni taharuki, wametokea wahuni wanapiga simu kwenye baadhi ya misikiti, nyinyi mlijisajili kupitia BAKWATA? Ndio, jitoweni. Unajitoaje? Hiyo ni fujo, mtasababisha mauaji. Serikali inapaswa kuangalia, mtasababisha mauaji. Na nasema haya kwa dhati, na hapa nataka niwatoe hofu, hakuna kilichobadilika. Yaani ile hukumu kusema BAKWATA ukitaka kwenda kusajiliwa unaweza kuamua taasisi yako yoyote, ndivyo ilivyo siku zote. Utajitoaje BAKWATA wakati msikiti wako hati iliyoko inaitamka BAKWATA? Maana yake ni mali ya nani? Ya BAKWATA. Wewe unawezaje kujitoa? Unataka kuleta fujo. Lakini ngoja leo niwafahamisheni, eti kuna kipengele kimetumiwa kwamba mkisoma hata kwenye mitandao, na yule ndugu yangu yule Ponda, mimi ndugu yangu kaka yangu kabisa kabisa kabisa, ni mwana Ujiji kindaki ndaki, na mimi ni Alujiji kindaki ndaki. Mimi ni Alujiji, sio Mahembewia wala Mnanirawia wala Mkongorowia. Sina maana ya kudhalilisha, sisi wote ni wana Kigoma, lakini mimi ni Alujiji, maana yake Mswahili safi. Naye ni kakaangu yule. Anasema kwenye vyombo vya habari kwamba eti, na majaji wameikubali hiyo, kwamba eti BAKWATA sio msemaji wa Waislamu.
Kwa mujibu wa katiba yake. Nimekuja na katiba hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Ndio maana ya maulidi, tunaelimishana. Nimekuja na katiba, nisikilizeni kwa makini. Kipengele kilichotumika ni hichi, sehemu ya 4 ya katiba ya BAKWATA. Ndio Ponda anakisema. Yaani wameingia chaka. Sio, umenielewa?
No.
Wameingia wapi? Yaani hiyo sio staili ya kumdhalilisha mufti hii au kufanya. Yaani unajua ukishashindwa kwenye mambo mengi. Kipengele kinachotumika kinasema hivi, sifa za viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mnanielewa? Lakini sifa za viongozi sio sifa za wanabaraza.
Sawa.
Yaani hata kule Yanga, Simba kuna sifa za kiongozi na sifa za mwanachama wa kawaida. Hata msikitini tunazo sifa za imamu na sifa, yani ikiwa huna sifa ya kuwa imamu msikitini, huna sifa ya kusali. Sasa sifa za kiongozi wa baraza anatakiwa aweje? Kwanza ni ibara ya 80, sehemu ya 4 ibara ya 80. Anatakiwa awe Muislamu, awe mwanaume au wanawake kwa wanawake wenzao, awe balighe, wasiwe wenda wazimu, asiwe fasiki, awe mcha Mungu na mwadilifu, awe mwenye kuchunga murua, awe mwenye hima katika dini, awe ni ahlu sunna wal jamaa, awe ni ahli sunna. Huyo ni nani? Kiongozi wa baraza ndio anatakiwa awe ahli sunna. Sasa sikiliza, mwanabaraza ni nani? Katiba hiyo hiyo ya baraza. Maki hata mahakama kwa mtazamo wangu naona kama imejichanganya, kwa sababu hii ni katiba ya taasisi. Unawezaje kutolea hukumu katiba ya taasisi? Ajabu. So sikilizeni kwa makini, hii ndio katiba ya BAKWATA. Utangulizi inasema hivi: sisi Waislamu wa Tanzania, sio Sunna wal Jamaa, sisi, piga mstari hapo, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'ani na Sunna ndiyo vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameviacha kwa umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie na tuvitumie barabara. Sehemu B, kwa kuwa tunakubali, wanani au tunakubali? Soma, rudi pale nyuma. Wanani tunaokubali? Sisi Waislamu. Rudia tena, sisi. Jamani, hichi si Kiswahili. Kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini kwa hiari, basi tumeamua. Wanani hao walioamua? Basi tumeamua. Wanani walioamua? Tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Ni kama vile kule ndani tukisema hivi wa pekee anamshirika, ukishasema huyu wa pekee anamshirika tena. Sasa shughuli zote za Waislamu nchini. Sasa mimi najiuliza, hivi hawa majaji nao walioenda kudai hawakuona hichi kipengele? Kwanza nataka ifahamike, BAKWATA hailazimishi mtu kuwa BAKWATA, ila sisi tunaitakidi kwa kuwa wewe ni Muislamu wa Tanzania, Na unatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasul, wewe ni BAKWATA. Kitu kingine kwa niwafahamisheni Waislamu, katiba, nini maana ya katiba? Katiba hii ndiyo makubaliano ya namna gani tutaendesha chombo chetu. Mkishaiandika kwenye chombo chenu hii katiba, kuna sehemu mnaipeleka. Haya, unaipeleka wizara ya wapi? Ya mambo ya ndani. Haiwi katiba hata kama imepitishwa na mkutano mkuu, ni lazima ifanyeje? Ipelekwe kwa wanasheria serikalini, na serikalini hatimaye inapitiwa, inapigwa muhuri, ndio mnapewa na certificate. Kwa lugha nyingine, hii ni document halali pia ya serikali. Natamka ya serikali kwa sababu serikali imejiridhisha kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ile hukumu imechanganya vitu hivi, imechukua sifa za kiongozi ikafanya ndio sifa za kuwa BAKWATA. Kumbe sisi BAKWATA hatuna wanachama wa kadi. Sisi wanachama wetu ni wa tamko la la ilaha illa Allah Muhammad. Ndio maana Shia ni BAKWATA, Ansar Sunna ni BAKWATA, siyo Salafi ni BAKWATA, isipokuwa wakikataa wenyewe. Illa man aba. Mtume amesema kila mmoja ataingia peponi isipokuwa atakayefanyaje? Atakayekataa. Na haijawahi kutokea mufti kumlazimisha mtu uwe BAKWATA. Haijawahi kutokea shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, hata siku moja. Isipokuwa siku zote mufti anahimiza umoja, mshikamano, maelewano. Hata juzi tumepita kwenye timbwili la uchaguzi, matamko mlivyoyaona, mufti hakutoa tamko mwanzo, matamko yote yametolewa na taasisi zote, na wote wamekiri kwamba wewe ndio kiongozi wetu. Sasa huyu bwana kashindwa kwanza kwenye harakati za mwanzo kafeli, akaja akafeli kwenye siasa juzi mahakamani. Sasa haiwezi kusaidia. Nataka mtoke mmeelewa, watukufu wa Islamu, kwamba kumechanganywa kati ya vitu hivyo, kumechanganywa kati ya sifa ya kiongozi na uhalali wa mtu kuwa BAKWATA. Ile BAKWATA ni ya Watanzania wote walio Waislamu. Naona kama muda unakwenda, lakini nataka niwafahamishe, tutaandaa. Nataka niseme hapa, tumeandaa mkutano mkubwa, tumeandaa kongamano kubwa, tutakuwa na wanasheria, tutakuwa na mashehe wenye kuweza kufafanua mambo, tuje tueleze, watu wasichanganywe. Na nawatahadharisha wale wanaotaka kuleta fujo misikitini, wanataka kuleta fujo kwenye taasisi zilizosajili chini ya BAKWATA. Sisi BAKWATA hatujakataa. Alafu nataka muelewe, walioshtakiwa wa kwanza ni chombo kile kinachosimamia usajili, Wizara ya Mambo ya Ndani. Akashtakiwa naamini Attorney General, yule mwanasheria mkuu wa serikali. Na waliolalamikiwa kwa hoja hiyo sio BAKWATA, ni serikali ndio imeambia bwana, nyie mlipata kuandika barua kuambia watu nendeni BAKWATA. Sasa kuna shida ya wale watu wa Islamic Knowledge. Unajua kwa nyuma Islamic Knowledge watu walijengiwa chuki ya kuichukia BAKWATA, chuki kabisa. Sasa hao ndio wako huko maserikalini, wako mapolisi, wako mahakamani, wako nini. Jambo hata la ukweli kwenye BAKWATA mtu anataka apindishe tu. Hem, tuelezane hapa. Hivi wewe mwenye miaka 20 na mwenye miaka 50, nani anaweza kumtambulisha mwenzie?
Mwenye miaka 50.
Waislamu. Hivi hata yani sisi hatujui sheria. Hatujui sheria, hata akili hatuna. Eti ya mjadala. Yaani mtu mwenye miaka 50 na mtu mwenye miaka 20, nani mwenye uwezo wa kumtambulisha mwingine?
Wa 50 anamtambulisha 20.
Sasa sheria inataka, haikutamka kweli BAKWATA. Sheria haikutamka BAKWATA. Sheria imesema unapotaka kwenda kusajili lazima uwe na chombo cha juu yako, upeleke barua ya chombo cha juu yako kikutambulishe. BAKWATA imeanzishwa 1968. Kuna taasisi imeanzishwa 2000. Mwenye haki ya kutambulisha hapa ni huyo 2068. Kulil haqa law kana murra.
Wa in kana kusharira baba. Allahu
Kasinge Rugaba huwa na tafsiri yake anasema kulil haqa walau kana kusharira.
kushari. Allahu kabisa.
Unajua tupunguze chuki jamani. Mtu mmoja akanifuata anambia, Sheikh Kabeke, Wewe kwenye mambo ya mengine umesema sana, umetrend, umezungumza, umetoa ufafanuzi wa mambo, mbona hili umekaa kimya? Nikasema mimi sikurupuki, nasoma kwanza. Ukiniona nimetoka na jambo na kuwa sawaiqul muhriqa. Mimi ukiona nimetoka na jambo jua nimeshajiridhisha. Kwa nataka niwaambie Waislamu wa mkoa wa Mwanza, tulieni. Tulieni, chombo chenu bado imara. Na ni imara kwa nini? Nawapeni mfano mwingine. Nchi hii ya Tanzania kabla ya 68 kulikuwa hakuna chombo cha Kitanzania cha Waislamu kilichokava nchi nzima. Wazee wako waulizeni hapo. Chombo kilichokuwepo kilikuwa inaitwa East Africa Muslim Welfare Society, na hicho kilikuwa ni chombo cha Afrika Mashariki. Tena chombo hicho kilikuwa kinaendeshwa na Aga Khan Shia Ismailia. Serikali ikashauri kwamba sasa anzisheni chombo chenu. Ndiyo maana iko GN, General Notice, inaonyesha mali zote za East Africa zipelekwe wapi? BAKWATA. Sasa zama hizo 68 mali za East Africa zilikuwa za Waislamu, za Wakristo, za wapagani? Nauliza tena, mali za East Africa zilikuwa za Waislamu, Wakristo, wa wapagani? Kikapewa chombo gani? Kwamba ni chombo cha wanani? Jamani, hata hiyo kuchanganua tunashindwa. Chuki tu. Na BAKWATA jamani, nikwambie jamani, ziko taasisi hizo zinazotaka ziwe umbrella, ziko mikoa hiyo, labda Dar es Salaam na Pwani. Ziko taasisi ziko mikoa mitano, ziko taasisi ziko wilayani tu, ziko taasisi ni ya mtu na mke wake na watoto wake, ziko taasisi ni ya mfukoni, ziko taasisi ni za briefcase. Sasa njoo BAKWATA ikoje? Nenda Iringa ipo haipo? Nauliza, nenda Iringa ipo haipo? Njombe, Mbeya, Rukwa, Katavi, Kigoma, Tabora, Singida, Morogoro, Pwani, Arusha, Tanga, Kigoma, Kagera, Simiyu, Geita, Mwanza, Shinyanga, Manyara, Kilimanjaro. Wapi BAKWATA haipo? Lindi, Mtwara, Ruvuma, Mara. Sasa hivi serikali inapotaka kuuliza juu ya habari za Waislamu, imuulize mwenye mtandao wa mikoa miwili mitano, au imuulize mwenye mtandao wa mikoa 26? Hizi ni hoja. Tusikurupuke, tujadilini kwa hoja. Weka hoja mezani, tuserebuke. BAKWATA iko kata zote unavyojua wewe. Halafu yani chuki ni hiyo kwamba unajua BAKWATA serikali ikiwa na jambo inaiuliza BAKWATA. Kwani tumepewa kwa bahati mbaya? Kwa nataka niseme hata yule Attorney General, msajili wa hati, sijui Rita, hawajakosea kwa mtandao huu naueleza hapa. Swali letu kubwa, mtu anataka kudhaminiwa, anataka kutambulishwa, atambulishwe na mwenye kujua mambo yote au mwenye kujua jambo moja? Atambulishwe na mwenye umri mkubwa au atambulishwe na mwenye umri mdogo? Ni jambo la akili tu. Kwa nataka niseme kwamba wale wote wanaotarajia kwamba Mwanza patatokea vurugu, sisi tumesimama vizuri, na nawataka mashehe wa kata elezeni haya, na tumeandika, tunayo document tutawagawia kama kuna mtu hajiwezi kujieleza. Maana watu wengine bwana, mpaka watu wengine unajuta kumpa ushehe wa kata, kameme hawezi kujieleza. Toka wapi nafasi, unafanya dhulma. Sema shekhe, mimi siwezi, nitoe. Wakati mwingine mimi naona haya kukutoa. Sasa rafiki yangu, jamaa yangu na nini, na una elimu kubwa. Kuwa na elimu kubwa sio kueleza. Unaweza kuwa na elimu kubwa lakini ukisema hapa kama cherehani, hakuna riski, umetanzia wapi, umeanzia wapi? Kama hamwezi, acheni. Hawa Waislamu ndio wanaochanganywa, na kinachowasumbua ni hii mitandao.
Inatolewa hukumu ya Ponda, unasema eti BAKWATA ya bwagwa katika lipi? Kwani hili ambalo yani majaji wamesema lifanyike ni geni? Lipo. Na ndivyo inavyofanyika. Anayetaka anakuja BAKWATA, asiyetaka anaenda sehemu nyingine, anakuwa chini ya udhamini wa taasisi nyingine, wala hakuna ugomvi. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa tuangalie. Unajua kipindi hichi Waislamu wameshikamana, tumepambana, tumesimama pamoja bila kujali madhehebu wala taasisi. Kwa nini itokee kipindi hichi? Kuna shida. Mimi na wasiwasi, hatujui nyuma kuna nini. Inawezekana huyu bwana kuna mkono unayemsaidia kuleta vurugu kati ya Waislamu. Na BAKWATA hii inayosimamiwa na Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri haitakubali kudhalilishwa, haitakubali, haitakubali. Kuna wanasi Waislamu na wanasi ndugu zetu. Kuna baadhi ya watu, hata watoto waandishi wa habari hapa, utaona mtu anaandika kwenye blog yake ile au kwenye online yake kama vile anashangilia vile, BAKWATA ya bagwa, BAKWATA ya pigwa za uso, BAKWATA ya pigwa za mbavu. Na hii kaandike hoja hizi, kaziweke kwenye mtandao, afu waambie wajibu, na sisi tutajibu. Na kwenye ile kongamano tutaloitisha hapa Mwanza mtaliona. Sisi wale BAKWATA kusema ya Allah dhukurullah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha. Sisi la ilaha illa Allah imo, lakini na hoja tunazo, ilmu tunazo, wana sheria tunao. Kwa naomba utulivu uendelee katika mkoa, na wale wanaopiga piga simu kuambia tusimjitoe mfanye nini, mnapoteza muda bure. Tulieni, tufanye kazi ya dini, tuongoze dini ya Mungu. Haya ndio nitaka mimi niyaseme kwenye hadhara hii. Na kwa nini nimesemea hapa? Mcheza kwao nasemea Johari Butimba kwetu hapa ni BAKWATA kindakindaki. Maulidi zilikufa mji mzima, ikabaki hapa na Shamsia kidogo na Asas Makongoro, labda na Pasiasi, kufa kabisa maulidi ikabaki hapa. Hoja nyingine jamani, hivi hata ikisema kwamba watu wa Ahli Sunna wal Jamaa Ash-Shafi'i, tuambiane hapa, Afrika Mashariki ni dhehebu gani kubwa? Ni masufi, mashafi. Tanzania dhehebu gani kubwa? Mashafi. Hata kama isingekuwa hivyo ninavyosema, kwa kitendo cha kuwa sisi ndio wengi, nani mwenye haki ya kumtambulisha mwingine? Sasa ukiangalia vizuri kuna uroho wa madaraka hapa hapa Mwanza. Huko nyuma ilikuwa sisi tunaalikwa na hii serikali. Bwana, futari ikifika mwezi wa Ramadhani, futari tunatukanwa. Huyu katibu toa alikuwa ndo anagawa kadi, hao piga ile futari. Mungu akajalia akaja mkuu wa mkoa mmoja pale mkoani, akaingia mtu wao akawa kiongozi pale. Sasa yule mkuu wa mkoa akawa anamtumia yule kualika zile futari. Sasa akawa anawaalika na wenyewe jamaa zetu, wakawa walivyoenda kuona ile ladha na nini, hataki kutoka mtu. Siku hizi unashangaa watu wamekuwa 80, sisi tuko watatu. Ni hiyo tu nini, mkuu wa wilaya atamtambua mkuu wa mkoa, atamtambua shekhe wa mkoa, mkuu wa mkoa atatambua shehe wa mkoa, mkuu wa wilaya atamtambua shehe wa wilaya. Atafanya kazi, atamuuliza, jamani, bado tuna haki na haki hii haiwezi kuisha kwa muda ule ambao BAKWATA kwa sasa tunaendelea kujipanga vizuri. Sasa hivi mpaka wao wanakiri, ukitaka maendeleo yako BAKWATA. Taasisi gani Mwanza inafanya harakati sasa? Sisi ndio tunajenga, tunachimba visima, tunajenga misikiti vijijini, tunajenga hospitali, tunafanya harakati. Mashehe wa kata, maimamu, elezeni mafanikio tunayoyafanya, tunawatumikia Waislamu. Isimame taasisi inayoshughulikia Waislamu kama BAKWATA. BAKWATA ndio inashughulikia watu asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Ukienda BAKWATA ndio kuna mtu yuko pale anashughulikia ndoa, mirathi, talaka. Nenda taasisi nyingine, wanafanya hivyo? Si ndio tunazika kwenye mitaa yetu, ni mashehe zetu wa kata na maimamu. Si ndio tunasimamia harusi, si ndio tunasimamia maulidi, si ndio tunasimamia hadhara za kila namna za Kiislamu. Hapo sasa BAKWATA haifanyi kazi, BAKWATA sio umbrella, BAKWATA haina kazi. Si mnajisumbua bure.
Anataka mali.
Simamia mambo ya Uislamu hata.
Yote haya tukutafuta mali tu. Sisi tunajua kinachotafutwa ni kutafuta vyeo, kutafuta umaarufu, kutafuta. Jamani, mnasumbuka bure. Mambo yako musajjal, yamewekwa vizuri, yanatambulika.
Alafu asikuwa Ahlusunna ni nani?
Alafu sasa asokuwa alisuna nani? Robo tatu, hata wao wanaolalamika alisuna.
Kataa kuwa Ahlusunna sio Muislamu.
Kwa hiyo hizi ni hoja. Nimesema kwa uchache, tumeandaa kabrasha lina hoja 11. Tutalisema siku ya kongamano. Na kongamano hilo tunataka tuite mpaka mikoa ya jirani, mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Na ninayasema haya kwenye maulidi kwa sababu gani? Nyinyi watu wa maulidi amkeni. Siku BAKWATA ikitoka kwenye nafasi hii ikapoteza hii nafasi, maulidi zitakuwepo? Mtakuwa mnasomea chumbani. Amesema rafiki yangu nani yule? Huwa nampenda sana. Anaitwa Mapere. Tutakuwa tunasomea chumbani. Juzi tu kilinuka hapa tarehe 29. Tumekaa mwezi mzima hakuna maulidi. Sasa hawa watu ni chuki tu na wanataka kuleta fujo katika nchi. Fujo. Namaliza la mwisho. Ni nchi gani, mtu anaambie ni nchi gani haina Supreme Council? Kenya ipo haipo? Uganda ipo haipo? Ukenda Burundi ipo haipo? Rwanda ipo haipo? Uingereza ipo haipo? Misri ipo haipo? Irani ipo haipo? Kila nchi ina the Muslim Council, ina Majlis al-A'la. Halafu ni nchi gani itakuwa ni hivi? Yani serikali ikitaka kuongea na watu wa sanaa inamuuliza nani? Si BASATA, si BASATA, si ndio hivyo? Ikitaka kuongea na watu wa mpira inamuuliza nani? TFF. BAKWATA ni daraja. Kwa niliona niyaseme haya, nimalizie hapo. Mwenyezi Mungu atakuumba kwake Mtume anasema, nimalize na hadithi ya Mtume.
Sallallahu alaihi.
Anasema Mwenyezi Mungu ameumba kuna baadhi ya watu ni mafatihul khairi. Kuna watu Mungu amewaumba automatiki ni funguo za khairi. Lakini Mungu pia kaumba kuna watu ni mafatihu shari. Kuna watu ni funguo za shari. Kuna mtu kwenye kila mgogoro wa Uislamu yupo. Uongo kweli? Mama Samia siku moja alisema kuna watu ni makhluku tabu. Kila kwenye mgogoro wako. Leo Waislamu tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, tunatetea jambo letu, tukiwa na jambo tunasimama pamoja. Eti mtu anataka kwenda kuingiza tena vurugu. Na wakati mwingine serikali bila kujua mnaingizwa cha kike, mnaingia. Mahakama inaingizwa cha kike, inaingia. Jamani, sifa hizi ni za kiongozi, sio sifa za mtu kuwa BAKWATA. Kuwa BAKWATA kwa mujibu wa katiba hii, kama katiba hii ndio mlioitumia kufanya hivyo, basi mmekwenda kinyume. Ukweli ni kwamba kila Muislamu wa Tanzania ni BAKWATA. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.